Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukiona haya mambo saba, ukiona hizi ishara saba, jua una mpenzi ambaye alishawahi kuteswa kihisia. Yaani ana maumivu ya kimapenzi ya kihisia ambayo anayapitia. Kwa kuja kwako amekuja kama kujifanya anatua mzigo wa maumivu ya kihisia aliyowahi kupata ila kwenye mapenzi au kwenye maisha. Kwa hiyo uko naye, lakini mtu ambaye kihisia ana majeraha makubwa sana. Kwa hiyo vituko vyake vitakuwa ni hatari sana. Cha kwanza ni mtu ambaye anashikilia yaliyopita kuliko kawaida. Yeye atahitaji umombe msamaha, na ukishangaa unaomba msamaha, yeye amekosea, lakini ni vitu anashikilia na kuhukumu yaliyopita, na kila mara labda tatizo limetokea leo au jambo fulani halijaenda sawa, kila wakati anashikilia, wewe kipindi fulani ulifanya hivi. Sasa huyo mtu si wa kuomba msamaha akiwa na kuhukumu kwa yaliyopita kila wakati, kwa sababu huyo alishawahi kuteswa, kwa hiyo ana tatizo la afya ya akili. Lakini kitu cha pili ni mtu ambaye unashangaa kwamba anasifia au anashikilia tabia mbovu. Yaani anasifia au kushikilia tabia mbovu. Kuna tabia kwenye maisha ambazo ni mbovu. Kwa mfano, ni mtu ambaye ni mwenye hasira, ni mtu ambaye anachukia ovyo, ni mtu ambaye anakuumiza na kutukana, ni mtu ambaye anakunywa pombe, analewa sigara. Yaani tuseme zile tabia ambazo ni mbaya zinazokera, yeye ndo amezibeba kwenye maisha. Ukiona mpenzi wako ameathirika na hizo tabia mbovu, labda ni usaliti, jua huyo mtu ambaye alishawahi kuumizwa kihisia. Kwa anafanya ni kama anakukomoa bila kujua. Anahisi anamkomoa yule aliyemwacha, anahisi anakomoa kile kitu, tukio lililotokea, lakini kumbe madhara unakuja kupata wewe. Lazima usikubaliane na hayo mambo. Lakini tatu, unashangaa anawalaumu wengine kila wakati. Yaani mazungumzo yake yote atakwambia mimi babu yangu kwa sababu ilikuwa hivi, ex wangu kwa sababu alifanya hivi ndo maana, mimi kwa sababu kazini bosi wangu alifanya hivi ndo maana. Kwa unashangaa game analihamisha, hataki kuwa accountable na transparent, hataki kuwa mkweli na muwazi na kuwajibika kwa mambo na makosa aliyoyafanya. Yuko tayari awabebeshe watu wengine, na ukiwa makini utashangaa wewe ndo unakuwa unalaumiwa kuliko kitu kingine chochote. Lakini kitu cha nne, unashangaa ni mtu ambaye kila mara anarejelea mambo yaliyopita. Ni mtu ambaye hatovuka yale yaliyopita. Ni mtu anataka kufungua biashara, unashangaa anasemaje? Yaani ningekuwa hivi bora, kipindi hicho kipindi na pesa ningefanya hiki. Yaani kwa hiyo ni kama anaishi kwa majuto. Anaishi kwa majuto ya mambo yaliyotokea, labda ni hasara ilitokea, labda ni mpenzi alimkataa, labda kuna mambo hayakwenda sawa. Ni mtu ambaye anajilaumu, anajuta, anashikilia na anayabeba kama ndo chanzo cha kushindwa kwake. Kukiona mtu anabeba yani yale yaliyopita yaliyomuumiza, bado anaishi na yaendelea naye, anazidi kumkwamisha kutokuwa na furaha na kutokuwa na amani au kutengeneza kwenye mahusiano yenu, basi jua ni mtu ambaye huyo aliwahi kuumizwa kihisia. Lakini cha tano, unashangaa ana change mood ghafla. Ushawahi kuona ni mtu ambaye ghafla amekasirika, ghafla amenuna, ghafla anakutukana, ghafla. Yaani unashangaa hasira hii imetoka wapi? Mbona tulikuwa tunaongea vizuri? Mbona ni kaneno tu kautani kidogo? Lakini ghafla, ghafla, ghafla. Ndugu yangu, ukiona mpenzi wa hivyo, jua ni mtu ambaye alishawahi kuumizwa kihisia. Kwa hiyo alipata stress, alipata maumivu ya kiakili, alipata maumivu, changamoto kwenye ubongo. Ndugu yangu, ugonjwa wa afya ya akili ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi hapa duniani. Si tatizo, sio ukichaa huo, ni kitu ambacho kinahitaji uanze kukishughulikia mapema. Tofauti na hapo, kinaweza kilete matatizo na kufanya uishi mtu mwenye majuto na usiweze kufanikiwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha sita, unashangaa ni mtu ambaye hajiamini na hana ujasiri. Hawezi akaanzisha biashara, hawezi akafanya kitu fulani. Ni mtu ambaye hajitumi. Ushawahi kuona una mpenzi ambaye yani hajitumi kwa lolote, bora amke akae tu pale asifanye chochote. Akizungumza kuhusu biashara anakuambia biashara bana hii haiwezekani, au kitu fulani hakiwezekani bana. Kwa hiyo yeye anatengeneza kutowezekana kwa karibu mambo yote. Kwa ukiangalia familia hiyo ni watu ambao Umeshuka kiuchumi, mnateketea, mnaharibiwa, au kama ni kazi unashangaa anaweza afukuzwe. Yani mambo yanaanza kubadilika, hali zinaanza kubadilika, amani inaanza kutoweka. Ni mtu ambaye akitoa maamuzi hawezi akasimamia. Pia muda mwingine akitoa maamuzi anakuwa ni mabovu. Muda mwingine kuna manyanyaso, kuna mateso, hana ujasiri, hajiamini, hajijali, hajithamini, na wewe mwenyewe muda mwingine hakuthamini, kwa sababu yote ni matokeo ya kuhisi kama wewe aidha kuna ulishawahi kuona anakutengenezea ajenda, wewe bana, bwana unafanya hivi, yani unashangaa anaanza kukutreat tofauti, hata kwa ukali, kwa kutukana, kukuendesha. Yote kwa yote ni kwa sababu hajiamini, anahisi ni kama unampanda juu, ni kama unataka kumiliki, kwa sababu ya kushindwa kujiamini. Saba, hajali hisia zako. Ni mpenzi ambaye yani wewe kuumia yeye ni okay. Uwe mgonjwa, kukupeleka hospitali sio rahisi, unaweza ufe kabisa anakuona. Wewe matumizi yote ya ndani utahusika wewe, watoto utahusika wewe, maisha yoyote yani yeye hataki, yeye ni kula, kuhudumiwa basi. Awe ni mwanamke yeye hajali chochote, wewe ndo uhangaike. Kama ni mwanaume hajali chochote, wewe ndo uhangaike. Ukiwa na mpenzi wa hivi, jua hatakuonea huruma, hatakutesa, hatakunyanyasa, hatakuendesha na hatotambua umuhimu wako. Hata ufanye vipi ili umfurahishe, matokeo ya kufanya umfurahishe ndo atakasirika, hisi kama unataka kujikweza, basi atakutukana, atakufukuza. Ushawahi kuona upo kwenye mahusiano, nyumba unalipa kodi wewe, biashara unafanya wewe, kodi unalipa wewe, mara hao watoto wanasoma kwa sababu yako, karo unalipa wewe, maji unavuta wewe, umeme unalipa wewe, kila kitu ni wewe. Mpenzi wako yeye yuko tu, na ikitokea yani anaanza tena kukuletea vita juu yako, kama kutaka kukushusha au kukuumiza. Mazingira ya hivyo huwa yanakufanya ujue kwamba huyu mtu hata upambane naye vipi kwamba kuweka mambo sawa, huyo mtu hafai. Bora akatibiwe kwanza ili maumivu yale yatoke, basi ndo ataweza kufaa. Lakini tofauti na hapo atazidi kuendesha, hata kama ufanye ili umvutie, umfurahishe, lakini kumfurahisha kwako kutakuwa ni maumivu ya kudumu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya mambo saba usije ukayapuuza unapoyaona kwa mpenzi wako. Jua ni mtu hatari sana kwenye maisha yako. Asante sana, be a shining star. Thank you for